Naam, kutokea hapa airport kwenye mapokezi ya Harmonize, tayari ameshazungumza na waandishi wa habari kwa ajili ya tuzo zake. So kama una lolote lile ambalo ulikuwa unatamani kulisikia hapa, Harmonize ndio hivyo hapa ametoka kuchukua tuzo zake. Shangwe ni kubwa sana, ni mengi sana, amejaribu kuclear, amejizungumza. Mashabiki ni wengi sana, wanaimba jeshi, kelele za kutosha, nyingi sana. Harmonize pia ameweza kujibu maswali mengi sana ambayo ulikuwa unajiuliza kwamba kuna kipi ambacho Harmonize akizungumza, lakini nadhani yote majibu ambayo ulikuwa unajiuliza kuhusiana na Harmonize sasa ameshayazungumza yote. So pembeni yangu hapa kuna uongozi wa BASATA ambao ulifika hapa, nataka nijaribu kuzungumza hapa afu unaambie ni kipi ambacho wamekuja wenyewe. Kiongozi, heshima yako.
Asante sana.
Kwema kabisa.
Kwema.
Kama kiongozi wa BASATA umefika hapa kwenye mapokezi ya Harmonize, ametoka kushinda tuzo tatu Marekani, una lipi la kuzungumza kwa Tanzania?
Kwanza kwa niaba ya Watanzania na wapenda sanaa wote nchini Tanzania, sisi kama Baraza Sanaa la Taifa tunajisikia vizuri sana wasanii wetu wanapoendelea kufanya vizuri, wanatambulika kimataifa. Hii inatupa picha nzuri kabisa kwamba awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mazingira yamekuwa ni mazuri katika masuala zima la maendeleo ya sanaa nchini. Tuzo ukigeuka tuzo, ukigeuka tuzo, ukigeuka tuzo, na hizi sio za ndani tu, zinatoka kwenye mataifa nyingine. Kwa hiyo maana yake Tanzania inazidi kujulikana, lakini muziki wa Tanzania unazidi kusonga mbele, hasa muziki wa Bongo Flava.
Kumekuwa na makundi mengi sana, watu wakisema kwamba haya mabifu na vitu vingine vingi, lakini tumeona kwa siku za hivi karibuni ni kama anapungua hivi. Hata Diamond pia kuna tuzo fulani za serikali kwa hahudhurii, lakini baadaye tumeona naye alikuwa akisupport wasanii wake wanahusika mpaka umefanikisha kuwaingiza na mpaka wengine wanashinda kwenye hizo tuzo. Pengine ni kipi hasa ambacho mmekiwini kwa wasanii mpaka mmeweza kuwakusanya hivi na kumekuwa na huo umoja mpaka wasanii wanaweza kubeba hizo tuzo za nje?
Kwanza moja kubwa, sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa, hawa wasanii yani sisi ndio walezi wao. Kwa hiyo cha kwanza, ukitaka mafanikio makubwa yaendelee kwenye tasnia, hata ukiwa nyumbani, ni kuwapenda watoto wako na kuwapa miongozi. Pale unapokosea mnakaa pamoja, unaambia bana, hii hapana, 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 mnakwenda. Kwa hiyo Baraza la Sanaa Taifa tumetokea, tunawapenda vijana wetu, na wao unaona sasa umoja wao wanaiga mfano. Leo Harmonize anauliza, anasema bana, mbona inaonekana sasa hivi kama mabifu yanapungua kama unavyosema? Anasema wanaiga mfano wa viongozi. Ukiangalia kuanzia rais anavyoipenda nchi yake na uongozi mzima, serikali nzima, na sisi Baraza la Sanaa Taifa, unashuka hivyo basi unakuta Watanzania wote wanapendana, na ndio tasnia sasa utashangaa itakuwa kwa kasi sana.
Wasanii wamekuwa wakihoji sana hili. Kwa upande wa michezo, watu wamekuwa wakipewa labda pesa kiasi fulani mtu akishinda tuzo. Nimeona Diamond amekuwa akilizungumza sana hili, hata kina Babu Tale waheshimiwa wamekuwa wakizungumza sana hili. Wasanii kama hivi Harmonize ameshinda tuzo tatu, serikali ni kipi ambacho imepanga labda kuwafanyia ama kuwapa chochote kitu kama motisha kwa wasanii?
Kwanza la kwanza ambalo tunalifanya na tumeendelea kulifanya, la kwanza ni kutambua, na ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo ni zawadi kubwa sana ukiachana na mambo ya fedha, kwamba tuko hapa na kwenda kuwapokea.
Kufika hapa.
Lakini pia hatuishii hapo tu, lakini tunaendelea kuwawekea mazingira mazuri. Lakini pia hata mwaka jana tulifanya, tuliwapa vyeti vizuri kabisa vya kuwapongeza washindi wote walipata tuzo, na mwaka huu Baraza Sanaa Taifa pia tutafanya hivyo. Lakini unasema mdogo mdogo unajenga. Kwa hiyo hata hizo milioni 10 10 yawezekana huko zinazotokea huko na huku kwetu zitafika tu.
Wasanii pia wanataka kupewa.
Serikali yetu ni serikali sikivu.
Sasa tuzo za mwakani sasa za Tanzania Music Awards, mmejipangaje sasa? Wasanii ndio hivi wameanza kubeba tuzo za nje pia, mnafanya nini hasa ili kwa wasanii kama Diamond ambaye kwa hashiriki pia muweze kumshawishi aweze kushiriki? Ni kipi mnakifanya sasa ili kuwaweka wote waweze kushiriki?
Kama unafuatilia, Diamond alishatangaza kabisa yeye siku zote vita, alishasema mwaka huu lazima yuko ndani.
Kila kitu.
Mwaka huu yuko ndani. Lakini tumejipanga vizuri kama unavyoona Mheshimiwa Waziri Dr. Damas Ndumbaro ameshateua tayari kamati ina wajumbe 7 ambayo sasa ndio itasimamia kwa karibu na itaratibu tuzo hizi mwaka huu. Na kamati hiyo ipo, hata leo umeona kwenye vyombo vya habari pia wameizungumzia. Lakini tuzo zetu sisi tunategemea kama mwakani mwezi wa 4 basi tutakuwa tuna tuzo za muziki Tanzania zitakuwa zinatolewa. Kwa hiyo tutegemee makubwa, na tuzo hizi zitakuja na mambo mengi ndani yake mazuri. Kwa hiyo wasanii, wadau wa sanaa wa Tanzania wakae mkao wa kula.
La mwisho, kama COSOTA BASATA amefika hapa airport kupokeza tuzo za Harmonize, unaambia Watanzania wazungumza nao lipi na serikali kwa ujumla?
Tunasema kwamba cha kwanza tunasema kwamba ni lazima tufurahi sisi kama Watanzania. Mafanikio haya ni mafanikio ya Watanzania, ni mafanikio ya nchi ya Tanzania. Ni mafanikio mazuri kwa sababu sanaa imeonekana, vijana wengi wamejiajiri kwenye sanaa. Kwa hiyo ni furaha na tuendelee kuwaombea na tujivunie kukebeheana, tusifike huko, lakini sisi wote tujivunie kile tulichopata.
Watu wanasema tuzo eti ni ndogo labda hiyo.
Tuzo ndogo, hebu ingia kwenye game uone kama tuzo ndogo.
Heshima, asante sana.
Asante sana.
Haya sasa.